We live your life, man. We live it. We live it, man. Yeah, man. 2020. Watu walikuwa wanaombea asubuhi, mchana, jioni na usiku, line ya Konki Master. Lakini nawashukuru mafansi wangu ambao mlikuwa mnasema oya, kifungiwa line yako tunakosa mambo ya harakati, tunakosa ukweli. So niko hewani, jamaa amenuna ile mbaya yani. We live it. We live it, man. We live it, yeah, man. You punch me
Sasa baada ya Dudubaya kuweza kuposti hiyo video kwenye ukurasa wake wa Instagram, comment za watu zilikuwa ni nyingi sana. Kwanza wapo watu ambao walikuwa wanafurahia line ya Dudubaya kuweza kufungiwa kama ambavyo kafungiwa mziki. At the same time kuna watu ambao wanaonekana hapa walikuwa hawapo tayari kumwona Dudubaya anafungiwa line kwa sababu wanapenda vituko vyake. Watu wapo wengi sana ambao wanamfuatilia Dudubaya na kumfuatilia kwenye kila neno ambalo analisema. Unajua hata kama watu wengine wanaona anaongea utumbo, anaongea mambo yasiyoeleweka, lakini kuna watu ambao wanampenda na kumappreciate, na wapo watu ambao wanamuelewa na kusema kwamba vitu ambavyo anavisema Dudubaya huwaga vina tija. Sasa baada ya kuposti hiyo video akaandika kwamba visonoko hampati likizo. Visonoko hampati likizo. Sasa sijui visonoko ni vinini, lakini nadhani ni wale wa Mbeya, au sio? Wale wanafiki wa Zandiki. Anasema kwamba hawapati likizo. Akaweka hashtag Mambas for life, tunaishi power, au sio? Sasa baada ya vile comment nyingi sana ambazo zimeonekana kutiririka sana hapa kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kuna huyu hapa kwanza anasema kwamba da, uzee mbaya jamani, yani mtu mzima hivyo unafurahia kufunguliwa laini yako. Yani mtu mzima hivyo unafurahia kufunguliwa laini yako. Unaona, Dudubaya hii comment kwa mara ya kwanza kwanza ndo naona Dudubaya anajibu comment. Yaani toka nimeanza kupita kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye page yake hii sijawahi kuona hata siku moja Dudubaya kajibu mtu comment yake. Lakini leo kwa mara ya kwanza namuona Dudubaya amejibu comment. Au sio? Kwa huyu ambaye amesema kwamba yani mzee mzima eti unafurahia kufunguliwa line yako. Dudubaya kitu ambacho alikiandika ni kwamba nina vitambulisho vyote toka mwaka juzi, alama ya vidole toka mwaka jana mwanzoni tu nimeshakamilisha. Nimewacheka nyie ambao mlizani laini yangu itafungiwa kama mlivyofurahia kufungiwa mziki. Boya wewe. Unaona kwamba kama ni issue nzima ya kitambulisho Dudubaya anacho toka mwaka juzi. Kama ni issue nzima ya kukamilisha kusajili kwa alama ya vidole toka mwaka jana. Lakini pia anaendelea kwa kusema kwamba alikuwa anacheka na kufurahia, anafurahi kwa sababu kuna watu ambao walihisi maybe hata Dudubaya anaweza kafungiwa line yake, hivyo akapotea mitandaoni, Dudubaya asisikike tena kwa sababu line yake haipatikani, au sio? Sasa anadai kwamba yeye alikuwa anawacheka wale wanafiki wa Zambiki wote ambao walifurahia au walitaka kufurahia kuona line ya Dudubaya inafungiwa kama ambavyo alifungiwa mziki wake. Kuna mtu mwingine akaja akasema kwamba da mzee, leo umekili mwenyewe kwamba mziki wako umefungiwa. Kwamba unajua Dudubaya alitoa masaa 48 kwa Basata kwamba wamfungulie mziki wake, lakini hadi sasa hivi hamna chochote kinachoendelea. Kwa hiyo huyu hapa anasema kwamba du, leo blaza umekili mwenyewe kwamba umefungiwa line yako. Umefungiwa mziki wako. Ni kitu ambacho Dudubaya alikuwa bado hajawahi ku appreciate hilo, au sio? Kuna mwingine anasema kwamba safi sana brother, tutakuwa pamoja. Nilikuwa nimesikitika sana kwa sababu ungepotea kwenye mitandao ya kijamii. Unaona kwamba huyu hapa anadai kwamba anashukuru sana na anafurahia sana kumuona Dudubaya bado atakuwa pamoja kwenye mitandao ya kijamii kuendeleza valangati, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba siku hizi jamaa anapaka mkorogo nini? Kwamba unajua Dudubaya sasa hivi kanawili sana, kawa soft, uso wake unateleza, ni mweupe, au sio? Kwa hiyo ndio maana huyu hapa anadai kwamba au siku hizi Dudubaya anapaka mkorogo nini?
Lakini labda ni picha za Instagram. Unajua kuna hizi picha za Instagram hizi mara nyingi aga sometimes unajua editing na nini na vitu kama vile. Sasa unaweza ukamwona mweupe lakini kumbe ni mweusi. Kwa hiyo huyu hapa anadai kwamba DUDUBAYA sivyo anatumia mkorogo nini. Kuna mwingine akasema kwamba toa nyimbo uone kazi brother. Kwamba toa nyimbo uone kazi, kwamba kama anajiamini DUDUBAYA basi akarekodi wimbo. Yaani kama anajiamini DUDUBAYA akarekodi wimbo wote ule, kwa sababu ameshafungiwa na BASATA, kwa hiyo hawezi kufanya hicho kitu. Kuna mwingine akasema kwamba kaka, kuwa na subira, wanafunga kwa awamu, usiwe na haraka, itafungwa tu kwa wakati. Kwamba anampoza DUDUBAYA kwamba yani wewe usifurahie kwa sababu laini zinafungwa kwa awamu, au sio? Kama ambavyo walisema kwamba wanaanzia kufunga laini laki tisa na something, au sio? Laki tisa na sehemu. Sasa watu wakasema kwenye milioni 50 na kitu wanafungiwa watu 900,000 tu. Wakasema kwamba ni tatizo la mitandao nini zile vifaa kwamba si bora sana kivile, kwamba watu wote ambao laini zao hazijasajiliwa kwa alama ya vidole ziweze kufungiwa kwa siku moja. Kwa hiyo watakuwa nafunga kwa awamu. Kwa hiyo maybe hata DUDUBAYA ili valangati likaja likampitia. Ndio maana huyu hapa anamwambia kwamba brother, kaka, hebu kuwa na subira bwana, wanafunga kwa awamu, usiwe na haraka, itafungiwa tu kwa wakati. Unaona, kuna mwingine akasema kwamba da brother, mimi leo nimekuedi. Kuna mwingine akasema kwamba ambao umeona gari limesimama kaomba kukaa kujirekodi clip mikono juu. Kwamba eti hilo gari ambalo DUDUBAYA anaongelea hiyo video ambayo unaiona hapo, eti hilo gari limesimama. Kwa hiyo DUDUBAYA akaomba kwamba bwana, naomba kidogo nifanyeje, nirekodi clip yangu hii, nataka niposti kwenye ukurasa wangu wa Instagram. Of course ni vitu ambavyo sometimes vinachekesha kweli kweli. Kuna mwingine akasema kwamba we chizi hivi bado upo? Kuna mwingine akasema kwamba konki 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 Master. Kuna mwingine akasema kwamba shetani akizeeka anakuwa malaika. Kuna mwingine akasema kwamba blaza, umeyakanyaga sasa hivi unachofuata ni kufungiwa laini yako. Kwamba ni bora tu DUDUBAYA angekaa kimya kwa sababu tayari kasema kwamba yeye laini yake haijafungwa. Hivyo kama hajasajili kwa alama ya vidole basi kazi anayo, kwa sababu maybe awamu hii ikawa ya kwake. Kuna mwingine akasema kwamba visonoko hawanaga likizo. Eti visonoko hawanaga likizo. Sasa visonoko ni wanani? Visonoko, hebu dropisha comment yako hapo chini uweze kuniambia visonoko ni wanani, maana visonoko mimi binafsi naona kama sijui jui hivi visonoko ni wanani. Kuna wengine anasema kwamba bro kapima akili. Kuna mwingine akasema kwamba huyu mzee ananifurahishaga sana. Kuna mwingine akasema kwamba lazima tumuone Konki 3, au sio? Kwamba lazima tumuone Konki tatu, Konki tatu, lazima tumuone Konki 3. Kuna mwingine akasema kwamba da, mbona unaongea pumba brother? Kuna mwingine akasema kwamba jamani, mimi sijamuelewa Konki Master anamaanisha nini. Kuna mwingine akasema kwamba I love you Konki. Kuna mwingine akasema kwamba linazeeka vibaya, kaa acha bangi. Kuna mwingine akasema kwamba nikajua umepata show, kumbe ni ujinga ujinga tu. Kwamba alijua DUDUBAYA bwana akapata bonge la show, maybe anataka kwenda kufanya, lakini kumbe anaongelea mambo ya line. Kuna mwingine akasema kwamba nimepoteza MB zangu kukusikiliza. Kuna mwingine akasema kwamba usikate tamaa, hebu subiri tu kidogo, muda wako waja. Kuna mwingine akasema kwamba tatizo huyu mzee ni mwenzangu. Unaona kwamba tatizo mzee huyo DUDUBAYA ni mwenzake, atafanyaje sasa? Mwingine akasema kwamba nikajua BASATA wamekusamehe, kumbe hamna chochote. Kwamba alijua maybe BASATA wamemsamehe, lakini kumbe hakuna chochote. Kuna mwingine akasema kwamba da, mimi nimefurahi kuona DUDUBAYA bado tutazidi kuwa pamoja. I say comment ni nyingi sana ambazo watu wameonekana kuzitiririsha hapo kwenye ukurasa wa Instagram wa DUDUBAYA wa Konki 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 Master, mnyama fulani hivi ambaye kwa sasa hivi bwana anasakamwa na kesi ya kufungiwa mziki, lakini sio kesi, bado kuna maisha mengine yanaendelea nje ya mziki, au sio? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.